عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الواحد الأحد، واعتصمنا بالله الفرد الصمد، وتوكلنا على الله الذي خلق الخلق وأحصاهم عددا، واستعنا بالله الذي رزق الخلق ولم ينس أحدا. أما بعد، قال الله جل في علا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi wa umma Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, leo kwa taufiki yake Allah tutakuwa na mada inayohusiana na ndoa. Mambo gani yaliyokuwa wajibu katika ndoa, na ili ndoa iitwe ndoa kuna mambo gani yanahitajika? Kuna nguzo ngapi za ndoa? Na
Tagusia ya kwamba ikitokezea mtu amemuoa mkewe, lakini baada ya kumuoa hakumgusa, ikatokea sababu miongoni mwa sababu akamuacha, je, inatakiwa ampe mahari au asimpe? Au ikitokezea mwanamke kaolewa na baada ya kuolewa kabla mume hawajakutana mume akafa, je, huyu mwanamke anarithi au harithi? Mahari kama bado alikuwa hajapewa, anahitajika apewe au asipewe? Kwa hiyo kuna masala mazito ambayo tunahitaji tuyaongelee, ambayo yanatokea kwenye jamii yetu, lakini baadhi ya watu wanakuwa hawajajua nini wafanye. Suala lingine tutakaloliangalia, ikitokezea mtu ameoa lakini hajatoa mahari, ndoa ile ni sahihi au si sahihi? Kwa maana inahitajika ifungwe upya au ndoa ni sahihi? Au ametoa mahari amekubali kulipa mahari lakini kuwa ni deni pale, hakutoa chochote. Je, ndoa hapa itakuwa sahihi au itakuwa si sahihi? Haya ni miongoni mwa mambo ambayo tutakayojaribu kuyaelezea, na ikitokezea nimesahau katika dondo hizi lipo ambalo sijalizungumza, basi mnikumbushe niweze kulizungumzia. Awalan, kama tulivyozungumza katika khutba zizi muhadhara uliopita kwamba ndoa ina nguzo tatu. Miongoni mwa nguzo ya kwanza ni Alwujudu zaujaini, wapatikane muoaji na muolewaji. Hii ni nguzo ya kwanza. Na nguzo ya pili, alijabu, litokee kauli ya kwamba nimekuozesha, alafu ije alqabuli kwamba nimekubali. Haya ni miongoni mwa mambo ambayo yanayohitajika. Sawasawa umetanguliza kumwambia nimekuozesha binti yangu fulana binti fulani, au bwana harusi akamuomba baba mkwe ya kwamba ewe baba mkwe, au akamtaja jina, ewe shekhe fulani bin fulani, na kuomba uniozeshe binti yako fulana binti fulani, akamwambia nimekuoza, ndoa ni sahihi. Wala hakuna sheria kwamba lazima mtu atamke mara tatu, si lazima wala haipo. Ni mazoea tumezoeshana kwamba lazima mtu akunje goti, aelekee kibla, na baba mkwe awe amekaa upande wa huku, alafu ashikwe mkono. Swala la kushikwa mkono ni ada au desturi, lakini hakuna hadithi au aya, na kama mtu atakuwa anayo basi anijuze, ya kwamba ni sharti kwamba lazima baba harusi wali amshike mkono harusi muoaji ndio amuozeshe. Haya ni mazoea tuliyoyazoea, bali ilitosha tu bwana harusi yuko hapo, alafu aidha bwana harusi amwambie shekhe, naomba uniozeshe binti yako, na aseme nimekuoza, au mzee yule amwambie yule bwana harusi kwamba nimekuoza binti yangu fulani binti fulani, na yeye aseme nimemuoa. Ndoa tayari ishakamilika. Wala si lazima mpaka sehemu ile lazima itajwe kwamba naoa kwa mahari kadhaa, nimelipa kiasi kadhaa, imebaki kiasi kadhaa. Si lazima, na hata kama itasemwa haina ubaya, lakini usije ukaona watu hawajaitaja au akasema kwa mahari tuliokubaliana, basi ukaona ndoa haijawa sahihi. Hili ni jambo ambalo linatakiwa lifahamike. Na kuna masala muhimu kwamba sasa hivi tupo kwenye ulimwengu wa teknolojia. Yawezekana baba mwenye binti yuko mbali, lakini anapatikana kwenye mawasiliano, na inawezekana sehemu aliko binti kukawa hakuna mtu ambaye huyu baba mwenye binti ambaye anamwamini juu ya uadilifu wake kwamba atamwakilisha. Basi zinaweza zikatumika njia za kisasa, aidha kwa video call au itaunganishwa pamoja na projekta watu waonane, aidha hata kwa simu. Ameulizwa Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz kwamba je, wali anaweza akaozesha min wasilati lhatifi kwa kutumia simu? Akasema itakapokuwa hakuna ghish, hakuna udanganyifu, kweli namba ni ya baba mkwe na waliopo wanajua huyu ndio yeye mwenyewe, pale wa mashahidi wapo na muoaji yupo, anapigiwa baba harusi anasema, e bwana fulani bin fulani, na kuozesha mwanangu fulani binti fulani, naye anasema nimemuoa au nimekubali kumuoa na nimemuoa, khalas, ndoa imeswihi. Hivi amefutu Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz.
Lakini kwa vile sasa hivi kuna njia nzuri zaidi kuliko simu, kwa sababu mtu aweza kusema inawezekana sauti si yake, imeigizwa na vitu kama hivyo. Basi ikitokezea imetumika video call ambao watu wanaonana kwamba anayeozesha ndio huyu na anayeoa ndio huyu, mashahidi wote wanaona, yuko mbali lakini wanaonana, kama vile watu sasa hivi wanafanya mikutano kwa kutumia video conference. Ikiwa hili linawezekana, vipi lishindikane katika masala haya ya ibada? Kwa sababu zama hizo za Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa vifaa hivi vilikuwa havijapatikana, lakini kilichozungumzwa ni kwamba wawepo wale wahusika. Kwa hivyo kuwepo na isikike alijabu walqabul. Kwa hiyo mtu anaweza akawa yuko mbali, lakini yupo anaonekana, huyu ndiye muoaji, wote wanaonana video conference. Wanawachuoni wamefutu na wamepita kwamba ufungaji huu wa ndoa unajuzu, lakini kwa zama zile za Mtume sallallahu alayhi wasallama, ambapo teknolojia hizi zilikuwa bado, njia iliyokuwa inatumika ni ya uwakala. Kwa maana ikiwa baba mkwe hayupo, basi aweza kuwakilishwa na mtu mwingine, na yeye atakuwa anasema nimewakilishwa kumwozesha fulani bin fulani, kwamba nimemwakilisha fulani bin fulani kumwozesha binti yake fulani binti fulani, na yeye akisema nimekubali kumwoa au nimemwoa, khalas, ndoa inakuwa ni sahihi. Kwa hiyo njia ya uwakala ilitumika zama hizo za Mtume sallallahu alayhi wasallam, kadhalika ilitumika zama za masahaba pia, katika karne zile kurunul mufaddala, karne tukufu, zama za matabiina, walikuwa wanatumia uwakala. Mpaka sasa hivi inatumika uwakala. Unakuta bwana harusi yuko Uingereza, bi harusi yuko Zanzibar au Dar es Salaam, basi anamwakilisha mtu, anamuolea binti, anapandishwa kwenye ndege, bwana harusi anampokea. Haya yanatumika. Kwa hiyo njia ya uwakala ipo, ambapo mtu anaweza akawakilishwa katika suala la kuoa. Kwa hizi ni miongoni mwa njia ambazo zaweza kutumika katika utaratibu wa kuoa. Na katika njia hizi kama tulivyosema, inahitajika al-ijabu wal-qabul, na anayeozesha anatakiwa awe ni walii, awe ni walii, na walii anaenda kwa utaratibu ule wa urithi, kwamba ni nani mwenye haki namba moja. Kwa hiyo inaenda al-ubuwa, alafu inakuja bunua, alafu inakuja al-ukhuwa. Kwa hiyo inaanza baba, al-buwa inaanza baba. Kama baba hayupo, babu. Kama babu hayupo, inakuja huyo anayeolewa. Je, ana mtoto? Kwa sababu baba babu hawapo. Kama ana kijana ashafikia bale, anamuozesha mama yake. Na hivi ndivyo Anas bin Malik radhiallahu anhu alivyomuozesha mama yake. Mama yake alisema siolewi mpaka mwanangu atakapokuwa aweze kuniozesha. Na kweli akatokea bwana mmoja anaitwa Abu Qatada, kipindi hicho akiwa bado hajasilimu, na alhamdulillah Allah alimjalia pesa ilimtembelea. Ilikuwa ni moa kipindi hicho au bakhresa wa kipindi hicho. Basi akaja kwa mwanamke huyu Ummu Sulaim, Akija na zawadi na ahadi mbalimbali kwamba ukinikubali nitakufanyia kadha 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 wa kadha. Mwanamke huyu akamwambia, mimi ni mwanamke wa Kiislamu na wewe sio Muislamu, kwa hiyo huwezi ukanipa chochote kitakachonifanya mimi niolewe na wewe. Natambua ya kwamba ikiwa utasilimu basi hiyo ndiyo mahari yangu. Yaani pamoja na kwamba ni tajiri, hakuhitaji chochote, mahari yake ilikuwa ni kusilimu kwa bwana Abu Qatada. Rungu hilo alilopigwa jamaa alishangaa tu, anasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Akamwambia mwanaye Anas, asimama niozeshe. Mwanaye Anas akamuozesha. Mama huyu alikuwa na msimamo mzito sana, mpaka ilitokea mwanaye amekufa, lakini mama huyu siku hiyo akajipamba kuliko siku zote anavyojipamba kumkaribisha mumewe. Wakalala wakatekeleza ibada yao. Kufiwa haikuwa sababu ya kumnyima mume haki yake. Mume ashamaliza, anaambiwa e bwana, mwanao ndio hivyo tena, Allah amemchagua zaidi kuwa naye. Jamaa alichukia, kwa nini hujaniambia mpaka tukayafanya haya? Wakaenda mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam akanyosha mikono akasema, Allah awabariki katika usiku ule, katika usiku wenu huo. Kupitia dua ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, kwenye usiku huo ilipatikana mimba na alipatikana mtoto ambaye kupitia mtoto huyo walipatikana wanawachuoni wakubwa sana waliosoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hapa aliozeshwa na mwanaye. Kwa hivyo ikiwa mtoto hayupo, basi inakuja kaka al-ukhuwa. Kwa hiyo itakuja kaka upande wa baba na mama. Akikosekana kaka upande wa baba na mama, basi anafata kaka upande wa baba. Kaka upande wa mama hana nafasi, wala mjomba hana nafasi kwamba amuozeshe mpwa wake. Tayib, ikiwa amekosekana hapo, ndio anakuja baba mdogo na baba mkubwa. Itaendelea hivyo mpaka wamekosekana mawalii, basi shekhe wa eneo hilo atachukua nafasi ya ukadhi, yeye ndiye atakayekuwa na nafasi ya kuozesha. Lakini kuna masala ambayo ni vema tukayajua, si vema wala haipendezi pale ambapo walii aliyekuwa karibu yupo lakini asiozesha, amekaa pembeni, alafu anaozesha walii wa mbali. Mfano, baba yupo, si mgonjwa, hana dharura, anamwambia kijana wake wa kiume, nenda kamuozeshe dada yako. Hii haifai. Wanawachuoni wamekhtalifiana katika hili. Sheikh Uthaymeen anasema atakapoozesha walii wa karibu, walii wa mbali wakati wa karibu yupo, anasema ndoa hii ni batil, haisui, inatakiwa iozeshwe tena. Ila Imam Maliki rahimahullah, yeye anasema itakapokuwa ameozesha walii wa karibu yupo, lakini akaozesha walii wa mbali, lakini kwa ridhaa ya huyu, yeye anasema ndoa ni sahihi. Kwa hiyo wanachuoni wamekhtalifiana, wapo waliosema ndoa ni batil na wapo waliosema ni sahihi ikiwa ameridhia, ila wote wamekubaliana ikiwa ameozesha walii wa mbali, baba hajaridhika, kaka akajiona ana nafasi akamuozesha dada yake, ndoa hii ni batili, hii hamna mashaka. Lakini walichokhtalifiana kwamba baba yupo, hajasafiri, hana dharura, lakini asiozeshe, aozeshe kaka mtu. Wapo waliopita kwamba ndoa hii ni batil kama Uthaymin na wengineo wengi waliopita na msimamo huu katika Hanabila, lakini Imam Malik yeye anasema ikiwa ridhaa ipo kwa huyu wali aliyekuwa karibu, basi ndoa ni sahihi. Almuhimu, tumeambiwa jambo kama lina shubha, wengine wanasema haramu, wengine wanasema halali, ni bora kujiweka mbali, ni bora yule ambaye ndiye muhusika aweze kuozesha. Hutokezea sehemu nyingine baba yupo, lakini shekhe amekabidhiwa nafasi ya kusimamia ile ndoa, eti anasimama kuozesha kwa niaba ya walii, wakati walii mwenyewe yupo. Kwa hiyo utaratibu unakuwa haupo. Kwa hiyo tuwe makini sana, anayeozesha awe ndio yule ambaye sheria inamtambua, na asiozeshe mtu ambaye amemzaa mtoto nje ya ndoa na kadhani ya kwamba ana nafasi ya kuozesha, wala mjomba wala kaka waliokutana upande wa mama asije akaona ya kwamba ana nafasi ya kuozesha na yeye akataka kuja kuozesha. Kwa hiyo haya ni miongoni mwa mambo muhimu ambayo yanatakiwa kuyafahamu. Na katika hadithi aliyoipokea Mama Aisha radhiyallahu anha, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama qal ayyuma imra'atin nukihat bighairi idhni waliyiha fanikahuha batil, fanikahuha batil, fanikahuha batil. Mwanamke yoyote atakayeolewa pasi na idhini ya walii wake, basi ndoa hiyo ni batil, ndoa hiyo ni batil, ndoa hiyo ni batil. Mtume swalla salam amerudia mara tatu. Fa in dakhala biha, na ikiwa atakuwa amemwingilia, falaha almahru bima stahala min farjiha, atatakiwa atoe mahari. Ndoa ile ni batili, lakini tayari si washakutana, alipe mahari. Wa inishtajaru fasultanu waliyu man la waliya lah, ikiwa watakuwa wanazozana hawana makubaliano, basi walii sultani, shekhe wa eneo hilo, kiongozi, mudir, atakuwa ndiye walii kwa wale ambao wamekosa walii wa kuwaozesha. Kwa hivyo mwanamke haruhusiwi eti kujiozesha au ndio anatoa idhini yake, bwana mimi, anamwendea mtu yeyote niozeshe, wakati mawalii wapo. Ndoa hii haipo. Na kutokana na hadithi hii watu wamepita kwamba katika kauli ya Imam Shafi'i rahimahullah kwamba mwanamke akiwa ni thayib basi anaweza akajiozesha mwenyewe. Mtume sallallahu alayhi wasallam hilo amelikataa kwa sababu inakuwa haina tofauti na mzinifu. Mzinifu huwa anajiozesha mwenyewe. Haya ni miongoni mwa mambo ambayo yanahitajika tuyafahamu na tuyafanyie kazi. Lakini lingine linalotakiwa kujua, tumesema ya kwamba katika ndoa mahari si katika nguzo za ndoa wala si katika sharti za kusuhi ndoa, hilo lijulikane. Bali ukishaoa au ukitaka kuoa unatakiwa ujue kwamba kuna wajibu, kuna jambo la wajibu unatakiwa ulitekeleze, lakini haina maana ya kwamba bila ya hiyo ndoa ni batil. Kwa maana Mtume sallallahu alayhi wasallama asema ikitokezea mwanamke ameolewa alafu ikawa mahari haijalipwa, yani haijatajwa, watu hawajakubaliana, ndoa ile ni sahihi, ila anatakiwa atoe mahari ya mfano. Kwa maana itaangaliwa kama ni mtu mwenye wake wawili watatu, itaangaliwa wake zake wengine alitoa mahari kiasi gani, basi atawapa mahari kulingana na mahari aliyowapa wengine. Au dada zake huyo binti ameolewa, wameolewa, itaangaliwa wao waliolewa kwa kiasi gani, basi huyo binti atatakiwa na yeye apewe mahari. Haya ni miongoni mwa mambo ambayo yanatakiwa kuyafahamu, na anayetakiwa kupewa mahari ni binti.
na wala si baba mtu ndio anataka mahari apewe yeye. Lakini pia anaweka na masharti ya kwamba kuna kilemba, kuna mkaja, kuna nani, vikorombezo, miwani ya babu. Siku zote huyo babu alikuwa hana miwani mpaka aolewe mjukuu ndio apewe. Ni utaratibu ambao watu wanautumia, wanachukua haki ambazo sio zao. Lakini ijulikane ya kwamba mwenye nafasi ya kutaja mahari basi anakuwa ni yule binti, na haijawekewa mahari kiwango maalum ya kwamba mtu atoe nini. Mtu anaweza akatoa hata milioni 10, 20, haina ubaya. Mwingine hata anaweza akasema mahari yangu ni nyumba unijengee, mesui hiyo. Wengine wanataka fanicha za ndani zote ulipe ndio mahari. Ikiwa umekubali basi ujue ni wajibu kwako kuilipa. Lakini wapo walioozeshwa kwa pete tena ya chuma, kwa maana ni sawasawa na pete zenyewe zinauzwa buku 1, 2, 3, wameozeshwa hivyo. Lakini tunaona Ummu Sulaim ameozeshwa, mahari yake ilikuwa ni kusilimu kwa mumewe, au mtu kwamba mahari yangu unifundishe Suratul Fatiha au unisomee. Jamaa akisoma Suratul Fatiha akimaliza mahari tayari. Na ndio maana wanachuoni wanasema mahari si thamani kwamba lazima iwe kitu fulani. Hii ni ramz, ni ishara kwamba hujapewa bure bure, bali kipo ambacho umekitoa kuonyesha uthamani wa yule ambaye unayemchukua. Na zipo hadithi mbalimbali za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama zinazoeleza ya kwamba ndoa yenye baraka ni ile ambayo mahari yake iko chini. Hizo zinakuwa ni ndoa zenye baraka. Lakini ndoa ambazo mahari yake ni kubwa, mamilioni, ni sahihi, lakini mara nyingi baraka inakuwa haipo katika mahari zinazotolewa nyingi hivyo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa atu nisaa saduqatihinna nihla, wapeni wanawake sadaka zao, kwa maana ya mahari, kwamba ni zawadi kwao. Fa in tubna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an maria, ikiwa watakupeni katika hivyo ambavyo walivyotoa, basi mnaruhusiwa kula. Kwa maana unaweza ukatoa mahari, lakini mwanamke akakurudishia akakupa. Kama akakupa, ahlan wa sahlan. Ameamua kumpa baba yake, ahlan wa sahlan. Ameamua kumpa mama yake, ahlan wa sahlan. Lakini sio kwamba umemlazimisha au umezimiliki wewe, wewe ndio unaamua basi hiyo utanunua labda kiatu au nini. Usimpangie, mpe yeye mwenyewe kwa nafsi yake, atapanga ya kwamba anatumia yeye au anampa nani. Hili ndilo ambalo linalohitajika kulifahamu. Na zipo aya mbalimbali kama hizi ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa uhilla lakum ma waraa dhalikum an tabtaghu bi amwalikum muhsinina ghaira musafihat. Kwa maana inatakiwa kuhakikisha kwamba watu wanatoa, wanawapa wanawake sadaka zao. Kwa hiyo mahari hizi ni wajibu kupewa, ila si inaruhusiwa kutoa yote, kuiwahisha yote ulipe kamili, au ukaichelewesha, kwa maana mmeelewana, sasa hivi mambo yangu hayako vizuri, jamani niozesheni alafu nitakuja kulipa. Aidha mmehadidi muda maalum kwamba baada ya mwezi au mwaka, au hamkuweka muda maalum, ndoa ni sahihi, au umelipa baadhi Na baadhi nyingine nitakuja kumalizia ni deni. Hali zote hizi zinajuzu, hakuna shida, lakini ujue kwamba hii ni dhima. Kuna watu mpaka wamejukuu, wamefikisha miaka 80, 90, 100 hawajamaliza mahari. Lakini tukumbuke jambo moja la muhimu. Unaweza ukadhani ushafikisha miaka 80 au 90, ndio unasema ninamlipa mahari yake. Inawezekana zama hizo ambazo mmekubaliana mahari ilikuwa ni shilingi 50 au shilingi 100. Sasa miaka imeenda, pesa imekuwa haina thamani tena. Unakuja kumlipa kwamba ile mahari yako ndio hii ninakulipa. Utambue ikiwa utaichelewesha, basi ulipe thamani ya ile hela, kwamba kipindi kile pesa kama hii ilikuwa na uwezo wa kununua kitu gani? Ilikuwa na uwezo wa kununua kabati au kitanda au TV au nini au friji. Ikitambulika kwamba hela hiyo ilikuwa ina uwezo, basi inabidi utoe hela yenye uwezo wa kufanya lile jambo ambalo ilikuwa ilifanya. Isikawa imepita miaka 50, miaka 60, 70, unataka kuja kulipa mahari ile mliyokubaliana, wakati pesa ishashuka thamani, itakuwa unamdhulumu. Kwa hiyo hili nalo linahitajika litambulike. Ikiwa umechelewesha mahari, basi ulipe mahari kulingana na thamani ya hela ile mliyokubaliana kipindi kile, ilikuwa na uwezo wa kufanya nini na nini, basi hiyo ndio itakayokuwajibikia kwako wewe kuweza kuilipa. Haya ni masuala yanayohusiana na mahari ambapo yanatakiwa tuyafahamu. Na ikitokezea mtu ameoa mwanamke na akamuacha kabla hajakutana naye, aidha kuna ila ameiona, amemuoa, anashangaa, huyu mbona mjamzito huyu? Mimi siwezi kuishi na mwanamke ambaye ana ujauzito wa mtu mwingine. Ukaamua kumpa talaka, basi utambue ya kwamba unahitajika ulipe nusu ya mahari, ulipe nusu ya mahari. Na sio mimi ninayesema, bali ni Allah subhanahu wa ta'ala anayeyasema haya. Usikasema huyu ustazi vipi tena? Allah anasema wa in talaktumuhunna, ikiwa mtawaacha hao wanawake, min qabli an tamassuhun, kabla ya kuwagusa, waqad faradtum lahunna faridha, na tayari umeshalipa faridha, umeshalipa ile jambo la wajibu la mahari, basi fanisfu ma faradtum, utarudishiwa nusu ya mahari. Illa an yaafuna, ikiwa utaamua kusamehe, ahlan wasala, au yafu alladhi biyadihi uqdatun nikah, au ataamua kusamehe yule ambaye ndiye anayesimamia swala lile la kufunga ndoa. Kwa hivyo tayari hili ni jambo Allah ashalihukumu kwamba ikitokezea umeoa na hujamgusa, umemwacha, unalipa nusu ya mahari. Lakini ikitokezea mwanamke ameolewa na mume amekufa, na mume yule alikuwa hajamgusa, basi mwanamke yule anatakiwa akae eda. Mwanamke yule anatakiwa apewe mahari, kama ilikuwa haijalipwa apewe mahari yote. Hivi ndivyo ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallama alivyokuwa ametuelekeza katika suala kama hili. Kwa hivyo ni miongoni mwa mambo ambayo yanatakiwa yafahamike, na Mtume sasa alielekeza hivi na maswahaba walielekeza utaratibu wa aina hii.
Kama ambavyo katika hadithi ambayo ipo katika Sunanu Tirmidhi, Sunanu Nasai wa Ibn Majah, kutoka kwa Alqama an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu annahu suila an rajulin tazawaja imra'atan, aliulizwa juu ya mtu aliyeoa mwanamke, walam yafridh laha sadaqan, na alikuwa hajampa mahari yake, sadaka yake, walam yadkhul biha, na alikuwa hajamgusa, hajamwingilia, hatta mata, ikatokea ilivyotokea, jamaa yule akafa. Faqala Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, laha mithlu sadaqi nisaiha, atapata sadaka sawa sawa na sadaka ya wake zake wengine. Kwa maana kama ni bwana alikuwa na wake zaidi ya mmoja, basi atapewa sadaka sawa na yao wale walioolewa. Kama ni mtu alikuwa hajawahi kuoa, basi itaangaliwa upande wa walioolewa dada zake, nani waliolewa kwa mahari gani, na yeye atapewa sadaka ile. La waksun, pasi na kupunguza, wala shatat, wala kuzidisha, apewe mahari yake kamili. Wa alaiha alidda, na atakaa eda. Walaha almirathu, na atapata mirathi na yeye sawa na wale walioishi na mwanamume huyo. Faqama Maqilu ibn Sinan al-Ashja'i, akasimama bwana huyu Maqil, faqala qada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi Barwa binti Washiqin, kwa Barwa binti Washiqi mraatin minna, mwanamke miongoni mwetu, wa mithlu alladhi qadaita, ili Mtume alifutu kama ulivyokuwa umehukumu. Fafariha biha Ibn Mas'ud, Ibn Mas'ud akafurahi. Wa fil babu anil jara. Kwa hivyo hukumu alhadithi as-sahih ni jambo ambalo sahaba alifutu hivyo, lakini akapata taarifa kwamba na Mtume amehukumu hivyo hivyo, akafurahi kwamba vile alivyosema yeye imewafiki kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Kwa hivyo haya ni miongoni mwa mambo ambayo yahitajika tuyafahamu. Ndoa tusiichukulie mzaha mzaha. Ipo hadithi baadhi ya wanawachuoni wameisahihisha na baadhi nyingine wameidhoofisha, lakini wengine kama Sheikh Uthaymeen anasema hata kama wengine wameidhoofisha inaonekana ina ila, lakini kuifanyia kazi hadithi hii ni jambo la muhimu, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema thalathun jidduhunna jiddu wa hazluhunna jiddu, mambo matatu ukweli wake ni ukweli wake na utani wake ni ukweli wake. Jambo hilo ni ndoa na ni talaka na ni rejea. Haya mambo hayahitaji nini? Mzaha. Akasema Sheikh Muhammad Al-Alama Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen, itakapotokea mwanamume amemwacha mkewe, baadaye anasema nilikuwa natania, lakini mwanamke anasema huyu kaniacha, basi hukumu ya mwanamke inafatwa ya kwamba hapa ndoa hakuna. Labda kwa wale waliopita kwamba hadithi hii na ila, ndio wanaosema ikiwa wote watawafiki ya kwamba ilikuwa ni utani, basi ndio ndoa itakuwa imeendelea. Lakini wengi katika wanawachuoni wamepita ya kwamba ukitania basi ndio ukweli wenyewe, ndoa inakuwa ni batil. Kwa hiyo ni jambo ambalo halihitajiki kulifanyia mzaha. Usitamke tamke kama ni silaha ya kumtania, ya kumtishia, ni bakora ya kumtishia mwanamke, we nimekuacha, nilikuwa nakutania. Ukiacha umeacha kweli.
Hivi ndivyo alivyofanya hata Sayyiduna Umar ibn al-Khattab. Watu walivyokuwa wanachezea talaka, mtu anadhani nimekuacha talaka tatu, talaka 100, talaka 10, akamwambia ukitamka tatu ni tatu kweli, ili watu wasifanye mzaha na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo na hiyo watu wasifanye mzaha na suala la ndoa, wakawa wanalichezea, nimekuacha afu nilikuwa natania. Ili jambo linatakiwa, halitakiwi liwe. Na jambo lingine ambalo niligusie, nilieleza katika hadhara uliopita ya kwamba mwanamke hatakiwi, kuna talaka ya bid'a na talaka sunna. Talaka ya bid'a ni kumwacha mwanamke akiwa katika siku zake, aidha hedhi au nifasi. Hii ni talaku bid'a ambayo haitakiwi mwanamke kuachwa. Ama kumwacha mwanamke akiwa na mimba, hii ni talaka ya sunna, jaiz, haina shida, isipokuwa tu eda yake itakuwa ndefu mpaka ajifungue. Lakini ikitokezea mtu amemwacha mwanamke akiwa katika hedhi, wanawachuoni wamekhtalifiana juu ya hili. Je, amemwacha sawa, ameacha kimakosa, itahesabika ni talaka au haitohesabika? Jamhurul ulama wanasema jambo alilolifanya ni talaku bid'a, apata madhambi, lakini inahesabika. Lakini wanawachuoni kama Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen anasema hiyo talaka haihesabiwi, na ana hoja katika hilo. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad, mtu atakayezusha jambo ambalo halipo kwenye dini, basi jambo hilo ni rad, ni lenye kurejeshwa, halikubaliki. Na hili imekuwa kwamba ni talaku bid'a, haikubaliki. Vipi tutaihesabu? Ina maana tunaona kwamba sasa mambo ya bid'a yafaa. Amepita na hoja hiyo. Lakini waliosema ya kwamba inakubalika ni kwamba ilitokea kwa Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma ya kwamba aliacha mke akiwa katika siku zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopata habari akamwambia Umar, mwambie mwanao amrejee mke wake. Sasa hii kauli wanawachuoni ndio wameachana hapa, kwamba je, mwamrishe mwanao amrejee mke wake. Kumrejea kuliko kusudiwa ni lughawiyun au istilahiyun? Waliopita ya kwamba inakubalika, wao wamepita kwamba ni kisheria, kwamba mtu haitu kwamba arejee isipokuwa tayari talaka ishakubalika, ndio anaambiwa mrejee. Inaeleweka hoja yao. Hadithi hii kwamba Mtume sema mrejee, kwa hiyo kwamba hurejei kitu isipokuwa tayari ilishahesabika kwamba ni talaka, kwa hiyo hii ni rejea. Wakapita hivyo. Waliokuja kina Uthaymin wanasema lugha iliyotumika pale ni kurejea kilugha, sio kisheria. Wakasema ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza kwamba ikitokezea mtu amemwacha mkewe talaka tatu, sawa, akaolewa na mtu mwingine, ikiwa ataachwa basi si vibaya kwake kumrejea. Wakauliza, ikiwa kule tunasema ya kwamba ni kumrejea hakika kwamba talaka imetuka, kwa hiyo ina maana umemuoa mwanamke, ulikomuoa umemwacha talaka tatu, kisha akaolewa na mtu mwingine akapewa talaka, eda ikaisha. Ikiwa Mwenyezi Mungu anasema si vibaya kumrejea, kumrejea ina maana wafunga ndoa au hufungi ndoa. Kwa akasema kwenye aya hii inaonyesha kumrejea ni kilugha, kwa maana utamrejea, utamuoa tena kwa mahari nyingine. Wakasema kama hapa imetumika kurejea ni lugha wiyun, ni kilugha, basi na kule pia ni lughawiyun, kwa maana inakuwa haikubaliki. Kwa hiyo wanawachuoni wameachana katika hili Kwamba inakubalika au haikubaliki ukimwacha mwanamke akiwa kwenye siku zake. Muda wa maswali unakaribia, lakini nieleze katika jambo ambalo wanawachuoni akiwemo Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen amelizungumza kwamba tumeambiwa tuwaache wanawake wakiwa wako tohara. Hutokezea kwa baadhi ya wanawake akiwa ananyonyesha haoni siku zake, inaeleweka? Na ina maana tayari mwanamume anakutana naye hajui ya kwamba ashatoharika au la. Wanasema itabidi umsubiri mpaka atoharike, hata kama ni miaka 2. Akiacha kunyonya ndio sasa ataona siku zake. Hapo ndipo utakuwa na nafasi ya kufanya nini? Ya kumwacha. Wamepita hivyo wanawachuoni, ila wakasema kwa yule ambaye kwamba yatambulika ya kwamba huyu haoni siku zake tena, kwa maana ashakuwa mzee huyu, eda yake ili kumsubiria ni itakuwa ni miezi 3, kwa sababu siku zake hazioni, kwa hiyo itahesabika miezi 3 tu. Basi hapo atakuwa ni mwenye kumwacha na mwanamke atakaa siku hizo za miezi 3. Lakini kama mwanamke umemwacha kwenye utwahara, eda yake ni hedhi tatu na wala sio miezi 3 kama watu walivyozoea. Na khaira alkalami ma qalla wa dalla, na mengi ya kuyazungumza katika masala haya, lakini niache nafasi ya masuali ikiwa kuna wenye suali juu ya masala haya hasa ya ndoa, basi waweze kuuliza. Faltafadhal mashkura.